Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Pastor Jonas, mchungaji kiongozi wa madhabahu ya PCC. Tunapatikana Chanika jijini Dar es Salaam, Tanzania. Tupo Ilala. Tumekuja tena kwenye kipindi kingine cha kijana na ujana. Kipindi ambacho kimepita nilikuwa nazungumzia kijana na uchumi, ambaye kijana anayejitambua ana dira ya maisha yake. Na leo naendelea mbele kidogo. Maisha yoyote yanahitaji dira, kama nilivyosema kwenye kipindi kilichopita. Ukitaka kuamini hicho kitu, hata Mungu mwenyewe anakuaga na dira, anakuaga na mipango, anakuaga na mikakati. Ngoja nikwambie kitu, ukisoma kwenye kitabu kile cha Kutoka ile sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza pale, utaona kuna kisa kimoja cha mtumishi mmoja wa Mungu anaitwa Musa. Musa alizaliwa akiwa utumwani, na wakati anazaliwa akiwa utumwani kilikuwa kimetangazwa ni kipindi kigumu sana, kwamba watoto hawa wa kiume wote wanayezaliwa wa wana wa Kiebrania wauawe. Kwa hiyo Musa akazaliwa kwenye hicho kipindi, kwenye huo mchakato. Mama yake Musa, kwa sababu Mungu alikuwa anamtumia, alikuwa na kusudi na tumbo lake, akazaliwa mtoto mmoja anaitwa Musa kwenye hicho kipindi ambaye mfalme ametangaza watoto wote wa kiume wauawe. Kwa hiyo Mungu kwa dira, mimi nazungumzia dira, angalia dira ya Mungu, akatengeneza maarifa kwa mama yake Musa. Mama yake akatengeneza kisafina, yapata miezi 3, mama yake akaenda kumweka Musa kwenye mto. Na dira ya kimungu, dira huwa inalazimisha maono yaishi. Dira huwa yanalazimisha. Kwa hiyo Mungu akamlazimisha binti wa Farao kwenda mtoni kuoga. Ni kitu ambacho yani hakiingii akilini. Mtoto wa mfalme anaendaje kuoga mtoni? Lakini nini? Dira ya Mungu. Mungu anataka hiki kitu hiki na malengo nacho. Kwa hiyo kijana, ukikosa malengo, maana yake humpendi hata huyo Mungu unayemwabudu. Hata kama unaingia msikitini, kwa sababu hapa naongea na watu wote, humpendi hata huyo mtume wako unayemwabudu. Kijana, inatakiwa usikose dira, kwa sababu dira ni mpango wa Mungu, malengo ni mipango ya Mungu. Kwa hiyo Musa akazaliwa kwenye hicho kipindi, akaenda kutupwa kwenye mto, lakini Mungu akainua binti wa Farao, Musa akaja kuishi ikulu. Dira hiyo. Amekaa pale ikulu mpaka Mungu alipomwambia sasa utoke. Akaondoka. Miaka mingine tena akakaa kule 40 kwa Yethro mkwe wake. Mungu ndipo akasema sasa, kama ni maono yameshatimia, urudi tena kawachukue wana wa Israeli. Kwa hiyo dira ni mpango wa Mungu, maono ni mpango wa Mungu, mikakati ya kimaisha ni mpango wa Mungu. Ukiona unaishi bila mkakati wa maisha, ase hata Mungu humjui. Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Maana yake kama unaangamizwa kwenye uchumi, umekosa maarifa. Unaangamia kwenye biashara, umekosa maarifa. Kijana yoyote anayemjua Mungu lazima awe na dira, awe na maono, awe na proposal ndani ya maisha yake, kwamba okay, huu ni mwezi wa 5, mwezi wa 6 nina mikakati gani ya kufanya ya kiuchumi na ya kiroho. Na ndio maana ni kipindi kilichopita nimezungumza kwamba katika vitu ambavyo nachukizwa sana, kijana ambaye muda wote yupo tu shamba la makatani, lipo shaka la bagala, shaka la bagala. Nachukizwa na hivyo vitu. Kuna muda wa kazi, kuna muda wa kuomba, kwa sababu Biblia ndiyo inayosema asiyependa kufanya kazi sharti asile. Wengi huwa wanalisoma vibaya ili andiko, anasema asiyefanya kazi na asile. Asiyefanya kazi na asile. Kama kazi haipo, Biblia inasema asiyependa, maana yake kazi ipo lakini hapendi kufanya, sharti asile. Kwa hiyo nataka nikwambie na kukushauri kijana unayenitazama, sielewi uko nchi gani, sielewi uko mkoa gani, kama Tanzania, Kenya, Uganda, Kongo, wapi, lazima uwe na dira, uwe na future, uwe na direction ya maisha yako, kwamba leo nipo hivi, kesho nataka niweje. Ndio hiyo inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Nataka nikushauri, muda si mrefu tutakuwa tunaitisha sasa makongamano. Nataka tuanze kusema na watu pamoja wote, ili tujadili kero mbalimbali ambazo zinawasumbua vijana. Majina yangu naitwa Pastor Jonas, kama nilivyotangulia kusema. Mbingu ikubariki na Yesu tunayemtumikia aendelee kukupa maono na dira. Mbingu zinene mema. God bless you. I love you so much. Amen.